What's good, my people? Go by the name Jitula Mtumba Mtumba Nation, Micho Benz Heavyweight. Hizi hapa ni hii ni Touchline ndani ya ROPAI Online TV.
Hizi ni kodi za mtaa.
Kupitia katika touchline za kimichezo, kama unavyojua bwana, ilikuwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 kulikuwa na dabi ya Simba na Yanga ikatokea pale kidogo hapo upande wa pili mpinzani akala ngoma 5. Sasa nitapiga na mastori na mabraza zangu hapa. Hapa nina shabiki wa Simba, huku nina shabiki wa Yanga. Story inaenda kama hivi. Kwanza naanza na mtu wa Simba. Bro, ni aje?
Shwari.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana blaza, wewe unafahamika kama blaza nani bwana?
Nafahamika kama Brazaima kutoka Moshi hapa.
Hapa hapa Moshi Town, si ndio?
Hapa hapa Moshi Town.
Bwana, baada ya dabi mlifungwa goli 5 mkapoteza pointi 3. Baada ya hapo mkaenda kucheza na Namungo mkasuluhu pale, tukaona mechi ya juzi tena hapa mkaja mkasuluhu na ASEC Mimosas. Wewe unadhania Simba tatizo liko wapi?
Cha kwanza Simba tuimarishe ukuta. Cha kwanza kwa sababu ukienda mfumo wa Inonga na Shamalon wanacheza namba 1. Kwa hiyo natakiwa tupate namba 5 ambayo anaweza kutusaidia katika eneo kubwa la ulinzi. Cha pili, tufanye mazingira katika swala kubwa la kutafuta wachezaji wenye mukaro, wakihitaji kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Mfano ukicheki mchezaji kama Chama ni aina ya mchezaji ambaye ni talent, lakini ni mchezaji ambaye tayari ameshashiba kile ambacho anachokihitaji, sio kwamba ni mtu ambaye anahitaji kwenda mbele tena. Tukisema mfano ukienda pale Yanga kuna Max yule Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli.
Yule pale ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji kuonekana zaidi. Na sio kwamba mpira wake unaweza kuishia Yanga.
Hizi ni kodi za mtaa.
Tuliona mwalimu mbinu ambazo alizitumia tukaweza kupata ule ushindi wa magoli, na tumemwona mpinzani wetu kidogo hayuko vizuri sasa hivi.
Okay. Baada ya pale mkacheza na Coastal Union mkapata ushindi wa goli 1-0. Kituo kilichofuata mlienda Algeria. Katika uwanja ambao kumbukumbu zangu zinaniambia mara ya mwisho kucheza katika ndani ya ule uwanja mlishinda goli 1-0 dhidi ya USM Alger. Lakini mkacheza na Real Belouizdad, mambo yakawa magumu kidogo. Kitakwimu mnaonekana mlicheza vizuri, lakini tukija kwenye namba za magoli yaliyoingia ndani ya nyavu mlifungwa goli 3. Unahisi Yanga walikoma wapi?
Mpira wa sasa hivi ni mbinu, na ilikuwa ni angalizo kwa mwalimu zaidi, kwa sababu unaweza ukachezea mpira na bado ukafungwa watu wakapata pointi. Kwa hiyo nadhani mwalimu ana kazi ya kufanya ziada pale kwa yale makosa yaliyotokea, kipindi kingine aweze kumsoma mpinzani vizuri. So mpinzani aliwasoma Yanga wanachezea mpira, akaweza kutumia mawinga wale, uliona ile mianya ya magoli ya kizembe yaliyopatikana, magoli yakapatikana. Kwa hiyo mimi naipa nafasi zaidi Yanga kwa sababu Yanga kipindi hichi imejipanga. Ukiona Yanga wamewekeza katika mpira kuanzia kwenye eneo la uongozi, wanaonyesha kwamba ni watu ambao kuna mahali klabu inataka ielekee, tofauti na mpinzani wetu Simba.
Okay. Kituo kinachofuata ni Benjamin William Mkapa Stadium na mnakutana na timu ya kihistoria, mabingwa wa kihistoria ndani ya Afrika, timu yenye vikombe vingi kuliko timu yoyote ndani ya bara la Afrika. Hapa nazungumzia National Al Ahly. Unaonaje ugumu wa hii mechi? Je, mtachukua pointi 3 hapa nyumbani au ndio itakuwa ndo ile mpira chenga tawala lakini goli tutafungwa?
Mimi naamini tutachukua pointi 3, lakini mwalimu ana kazi ya ziada ya kufanya kama nilivyokuambia, na tukiona pia mashabiki wana sehemu yao, uhamasishaji ule una sehemu yao kwa wachezaji kuwapa ari na nguvu kwa ajili ya mechi hiyo, lakini hali ni wazuri. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na katika kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kwa hiyo kuna draw, kuna kushinda, kuna kushindwa. Lakini naamini kwa sababu timu imejipanga vizuri, na ukiona pia kwenye timu yangu sio kwamba imekamilika, pia kuna madhaifu. Ukiona kwenye eneo la ufungaji bado viungo wamekuwa wakifunga mara nyingi, wale viungo watatu tatu, ule Aziz Ki, yule mzee, si unaona Onana juzi juzi Onana alijaribu kupiga naye bleach, lakini game haikwenda.
Pacome Zouzoua.
Kijana na kipaji chake. Kwa hiyo unaona kama tukiboresha kwenye eneo la mshambuliaji tunaweza tukafanya vizuri, lakini pia kwenye upande wa kiungo kama watatumia pia mbinu vizuri ambazo mwalimu amewapa, tunaweza tukapata ushindi kwa hali hali.
Okay, mpinzani wako Simba jana wametambulisha kocha mpya, kocha mwenye jina lake, kocha mwenye CV kubwa ndani ya bara la Afrika. Niseme kocha ambaye mwenye azi ya nyota 5 katika bara hili la Afrika. Unadhania Benchika atakuja kuiboost Simba na kurudisha kwenye ubora au unahisi Benchika naye atafeli?
Mimi naona si muda mrefu tu, sijui kama atafika Januari, kwa sababu tatizo la Simba
Brother, taratibu bwana. Kwa nini bwana?
ndio
Benchika kocha mzuri ujue, kocha bora ujue Benchika.
unajua
Benchika msimu uliopita Yanga alikufunga 2-1 hapa kwake, hapa Tanzania. Mkienda kule mkashinda 1-0, Akachukua kombe kwa aggregate. Unasemaje huyu kwamba Januari afiki ndugu yangu?
Na unaona hapo tatizo la mpinzani la mtani anatafuta mbinu labda za kutufunga sisi, kwa sababu najua goli 5 zinamuuma. Lakini ukiangalia kama kwenye klabu kama Chelsea unaiona imesajili wachezaji wazuri, kocha mzuri, lakini unaona haifanyi vizuri. Jambo ambalo mnaliona kwa Simba, kwanza ni washauri waache kwenda kununua kupokea, yani kunyang'anyana wachezaji uwanja wa ndege pale. Labda waweke mikakati, watafute mascout wale kuweza kutafuta wachezaji, watengeneze kikosi kizuri, alafu watafute mwalimu mzuri na wampe mwalimu nafasi yake ya kuweza kusimamia kikosi. Naamini watarudi kwenye fomu yao nzuri. Lakini kwa namna hii ya kwenda kumpokea, hata umemwona kocha anapokelewa kwa mbwembwe na jezi, lakini najua mashabiki watampokea siku mbili tatu, lakini akipigwa mechi mbili tatu utaona tena wanamkataa. Kwa hiyo tatizo mimi naona si kocha, tatizo ni ule mfumo ulioko kwa Simba pale, wabadilike sasa. Mpira sasa hivi unahitaji uongozi makini, unahitaji fedha, waache ubabaishaji ule wa zamani wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga.
Okay, unamwambia nini ndugu mtazamaji wa ROPAI Online TV ambaye yeye ni shabiki wa Simba? No, yeye ni shabiki wa Yanga, mwananchi haswa. Unamwambia nini kuelekea game ya Jumamosi hii hapa tarehe 2 ya mwezi wa 12 ambayo mtacheza na National Ahly? Neno moja.
Mimi labda nimwambie ategemee matokeo mazuri, kwa sababu Yanga kwa kipindi hichi haituangushi. Unaenda kuangalia mechi ukiwa na uhakika, sio kipindi kile unaenda pressure iko juu unafikiria kwenye. Kwa hiyo Yanga hata kama ukiona matokeo ya juzi tumefungwa, lakini kikosi kiko vizuri, ni mbinu chache chache zimekosekana, wakashindwa kutoa draw au kupata goli pale. Kwa hiyo namwambia wananchi, itakuwa ni siku ya Baka Day, watu waje na msuli pale uwanja wa Benjamin Mkapa tukafanye mambo.
Kwa sikio ni mwendo wa msuli.
Mwendo wa msuli na muogo kidogo na maji kidogo usikose.
Bwana sawa sawa. Niko na brother zangu pale pia namalizia bwana. Unaomba nini mtazamaji wa ROPAI Online TV? Time hii anatuangalia kupitia pale live kabisa kupitia YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina kama la ROPAI Online TV. Neno moja, shabiki wa Simba ambaye ashakata tamaa na timu yake. Neno moja waambie, angalia kamera pale.
Bwana, yani mimi niwaambie tu kwamba wakaribie siku ya kucheza mechi na Simba.
Okay.
Kwa sababu sisi tutaonesha tofauti ya ile ambao wanategemea wao. Tutacheza mpira mzuri na wasitegemee matokeo mabaya zaidi ya kwamba tutashinda.
Okay. Jitu la Mtumba, Mtumba Nation ndani ya ROPAI Online TV. Hii ilikuwa ni touchline za kimichezo zaidi. Bwana, nikwambie tu kwamba kuanzia juu mpaka chini nimevalishwa na mwanangu kuitwa Sodoxi 69. Ukiingia pale Instagram unaandika Sodoxi 69_fashion. Mnyamwezi anapatikana pale Msasani General Tyre. Wewe ambaye sasa hivi umekaa umepoa nini, weekend inakaribia, basi sogea pale. Tunasema kwamba Sodoxi 69 ni vimbo iendelee, lakini pia yuko mwanangu mwingine kuitwa Kalasco Designer. Ingia pale Instagram andika Kalasco_designer. Maunyama ni mengi sana pale, utafuta t-shirt kali, jeans kali. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi, ingia pale Instagram andika Sodoxi 69_fashion uweze kuona mzigo gani mpya ambao mwanetu Sodoxi ametuandalia. Na mimi nikwambie wajanja wote siku hizi tunavaa na kupendeza pamoja na Sodoxi 69 ambaye anapatikana pale Msasani General Tyre. Kama unavyoona mashati fulani, mashati ya kwenda, hiyo ndio ndani ya Sodoxi 69 pamoja na Kalasco Designer. Unyama ni mwingi sana. Tumemaliza touchline za kimichezo na nimependezwa na Sodoxi.
Hizi ni kodi za mtaa ndani ya ROPAI Online TV na Jitu la Mtumba Micho.
Bing.